Na tukiachana taarifa hiyo, tuelekee kaunti jirani pia ambayo iko mkabala na kaunti ya Meru, nayo ni kaunti ya Embu. Kwani pindi tunapoitaja kaunti ya Embu, wa Kenya hukumbuka zaidi mizozo ya kisiasa na ugomvi kati ya gavana na wawakilishi wa wodi. Sasa Gavana Wambora ametoa wito kwa wawakilishi wa wodi kushikilia majukumu yao kwa uzito na vile vile kupitisha sheria muhimu zinazofaa kufanikisha maendeleo katika kaunti hiyo.
There are efforts to use the court processes to destabilize the leadership in the county assembly. And as it is, the legal traps that have been put on our way have been made known to us. And that informs part of our reasons for saying that until the matter in court is finalized, we will not deal with the budget process.
It's a pity that the County Assembly of Embu has not done its mandatory legal obligation to pass the reported funds for 2014-2015. That is a supplementary budget of last financial year, which is 806 million Kenya shillings, which is a lot of money, which is supposed to have been used to pay the contractors, to pay the suppliers, to give bursary to the youth of Embu who are in secondary school, in colleges and universities. This kind of situation is completely unacceptable and is not sustainable.